Iangalia kesho ni kwamba ijue sababu ni kwa nini wengi watachanjwa bila shuruti, ama wengi wa wanaokataa chanjo watachanjwa bila shuruti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanaokataa chanjo wakiwemo wa Bwana asifiwe, wengi watachanjwa bila shuruti. Sababu zitakazofanya wachanjwe bila shuruti ndizo ambazo tutazitazama kwa ukaribu. Wengi mnaokataa chanjo mtachanjwa bila shuruti. Chanjo haitafika kwenye shuruti, wengi wao watakuwa wamechanjwa. Sababu za kuchanjwa bila shuruti ndizo tutakazozitazama, na baadhi nazitaja kwamba ya kwanza, Mungu wanayemtetea hawasaidii kwa yote. Mungu wanayesema tutasimama na Mungu wa Gwajima sio Mungu anayewasaidia kwa yote, ni Mungu anayewaterekeza kwa mengi. Sababu ambazo wengi wataenda kuchanjwa bila shuruti, Mungu ambaye wanasema watasimama naye ni Mungu ambaye hawasaidii kwa yote. Lakini jambo la pili, sababu itakayofanya waende wakachanjwe bila shuruti, Mungu wanayemtumaini hawajajitoa kwake kwa 100%. Hivyo hata Mungu mwenyewe wajapomtegemea hatawasaidia. Narudia hii pointi muhimu sana. Napoongea hapa kuna utaelewa nitakapoongea kesho. Kuna mtu najua, yani kuna mtu najua kudili na hili jambo la corona na dili na watu wa nje. Amen. Amen. Yaani mchungaji siangeendelea na masomo ya neno la Mungu kanisani. Sasa narudia hii pointi ni kwamba Mungu, sababu ya watu kwenda kuchanjwa, Mungu wanayemtegemea ni Mungu ambaye hawajajitoa kwake kwa 100%. Hivyo maeneo mengi ambayo watakuwa wakimtegemea awasaidie, awatetee, hatawatetea. Kwa sababu Mungu hafanyi urafiki na wewe kipindi cha shida. Mungu hufanya urafiki na wewe kipindi cha raha. Je, kipindi cha raha ambako hakuna shida yoyote, umejiungamanisha naye vipi? Umejiingiza kwake kwa kiwango gani? Umeyatoa maisha yako kiasi gani kwa ajili yake? Sasa huyu Mungu ambaye kipindi cha raha huoni sababu za kujitoa kwake sana sana, alafu unasema nitakutegemea kipindi cha shida, hata ukiwa na mtazamo sahihi haoni sababu ya kukusaidia, kwa sababu anajua kikifika kipindi cha raha tena hautakuwa karibu naye. Amen. Amen. Kwa hiyo kwa nini watu hata mlioko humu, hatuchanjwi. Huyu Mungu ambaye unasema hautachanjwa kwa sababu yake, mambo yakitingana hakusaidii.
Yaani pamoja na kusema mimi nasimama na hata yani utamuona tu yuko mbali, yani yuko mbali, ni yuko mbali, yuko mbali, kwa sababu anajua kwamba wewe akikusaidia kipindi kama hiki, ikifika raha utaendelea na vipaumbele vyako. Bado kipaumbele hakiwi watu wa Mungu wakati wa raha, wakati wa shida, nini walikifanya kuwa kizito? Walivipa uzito vitu gani? Waliyatoa maisha yao kwa Mungu kwa namna gani? Najua moja kitu ambacho nasikitika nacho, pamoja na shida ilivyo, lakini bado ibada ni mzigo, maombi ni mzigo. Yaani pana kashida shida haka, pana kashida shida, bado ibada ni mzigo, maombi ni mzigo, mahali pa ibada ni mzigo. Sasa ifike mahala, si kipindi cha shida. Ndugu, nikwambie kwamba magonjwa hayatasimama kwa sababu unamtegemea Mungu, na ukigonjeka, ukiumwa, watakusema sasa mbona umeumwa ambaye hujachanjwa. Yenyewe yataendelea kuwepo, na mengi mtamhitaji Mungu awasaidie, hata wasaidia, kwa sababu ni Mungu aliyewachoka wanadamu. Ni Mungu aliyechoka kusikia maneno ya wanadamu wanaosema wanampenda, wanamtegemea, ili hali matendo yao. Otherwise ikianza tu hivi mapema inaweza ikaleta vurugu kubwa, ingawa huenda wanaweza kawa wamejipanga kwa lolote, kwa sababu naona maandamano yamefanyika katika miji ya Paris, yamefanyika katika miji ya Israeli, miji ya Marekani, Holanzi. Wanajaribu kufanya maandamano ya no green pass, kwa sababu sasa imetoka green pass ambayo ni passport ya corona, ambayo sasa utaanza kusafiri. Ya ile inaenda kuondoa visa, inaenda kuondoa kukata passport. Yule ndo mwenyewe. Yaani hata kama hapa patakuwa na kitu kinachoitwa visa ni kwa muda tu mchache, lakini green pass ndio sasa itakuhalalisha kuwa mwanadamu halali kuwemo duniani. Sasa kuna maandamano ya kuna kule no green pass, lakini maskari wanatokea wanavuruga, na watu wakiyavuruga wanaenda kulala. Shughuli imeishia hapa, kwa sababu wachache wanaopinga ni wachache sana. Ni wachache sana. Sasa pengine hiyo itakuamsha. Pengine hiyo itakuamsha. Na utajikuta bado sasa ni kama kuna amani. Pengine sasa unaweza ukawa na mahusiano na huyo Mungu. Ziko sababu nyingi ambazo nitazungumza, nyingi tu, ikiwemo kuyaona maisha yako si kitu cha thamani. Maisha yako si kitu cha thamani. Wakati hakuna hatari yoyote, maisha yako kisiwe kitu cha thamani. Malengo yako ya nilitakiwa niwe na shilingi ngapi lini kisiwe kitu cha thamani. Yaani ile picha ya nilitakiwa niwe na nini lini kisiwe ni kitu ambacho kutoka moyoni, kutoka moyoni. Na hata unapokuwa hunacho unasikia, nadhani mimi kilicho cha thamani ni kuishi karibu na Mungu. Haleluya. Bila shaka hayo nitaingia ndani kidogo, na huenda mliokusudiwa mkajengeka na mkaimarika. Lakini ifahamike kwamba kwa watu ambao hautaimarika, hautasimama, hawataimarika, Hawatasimama. Ukisoma Biblia hakuna ajabu yoyote. Hii shughuli tunayoingia hapa katikati ni chakula ya wakubwa. Shughuli tunayoenda kuingia hapa katikati ni chakula ya wakubwa. Ukisikia leo bunge lilivyoinuka kwa sauti moja, yani kwa lugha moja, kwa lugha moja, mpaka yule binti Topila anasema Gwajima kafanya uhaini. Anaambia Wizara ya Mambo ya Ndani, hebu mjue cha kufanya. Chama cha Mapinduzi, jueni cha kufanya. Sisi bunge tumefanya hiki, lakini bado tutafanya na vingine. Ile ni message sent, ni message inatumwa kwamba hakuna kuamini Mungu. Kwa sababu ukiniambia unaamini Mungu utakula kitu cha kufisha kitakudhuru, ukweli uko pale pale. Aliyeandika na kusema hayo hakuwa yeye kunywa sumu isimdhuru ili aonyeshe chakula cha kufisha hakitatudhuru. Haleluya. Hakuwahi kuchukua upanga ajikate aseme tutajikata ili kujiua hatutakufa. Hakuwahi, ila yeye alikuambia jirushe hapa chini, kwa maana imeandikwa, watakuagizia malaika zake wakulinde, mguu wako usijikwae katika jiwe. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ile ilikuwa tu ni message sent kwamba tumekusudia kuungana na kuwa kinyume na kumsulubisha kila atakaye amini Mungu na kila atakayeamini katika njia kinyume na azimio la ulimwengu. Na niwaweke vizuri mfahamu, kuna tofauti ya mapigo ya Mungu kwa waovu na dhiki kuu. Najua ndio maneno vinaanza unaweza kushindwa kuelewa. Kuna tofauti ya mapigo ya Mungu kwa waovu na dhiki kuu. Dhiki kuu ni waovu kuwatesa wacha Mungu. Dhiki kuu ni kipindi cha waovu kuwatesa wacha Mungu kwa sababu hawaungi mkono azimio la kumkufuru na kumkana au kukana kwamba Mungu hayuko, Mungu ni sayansi. Dhiki kuu ni waovu kuwatesa watu wa Mungu, lakini yale mapigo na malaika wale wa kupiga baragumu ni Mungu kuwapiga waovu. Kwa ile sio dhiki kuu. Dhiki kuu yenyewe iko hapa tutakapokwenda, kwa sababu kila aliyechanjwa atakuona we mavi, atakuona we shetani, atakuona we muuaji. Kwa hiyo atasema kabla hujaniua wewe, acha nikuue wewe. Acha wewe, hata kama akuue kwa mikono yake, atazishawishi mamlaka zitafute kila njia wewe zikutenge na wanadamu, kwa sababu sio halali. Sasa hapo ndipo ukisikia haya spika anayosema sasa, waziri wa mambo ya ndani, usipochukua hatua utapatikana kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo na wewe kilichowapata kina Gwajima kitakupata. Mwanasheria mkuu wa serikali, usipochukua hatua utapatikana kwenye kamati ya maadili. Yaani unaona sasa ni shinikizo, tupige kichwa. Sababu ni kama hata wawili watatu wanaosita ni kama ati kichwa ni Gwajima. Lakini mimi nasema ilidhaniwa kichwa ni Magufuli, lakini bado Tanzania inatisha kuingia Amemaliza kusudi lake.
Hallelujah.
Kichwa hakuwa Magufuli, kichwa alikuwa Mungu. Na hata sasa ninapoongea, kichwa sio Gwajima, kichwa ni Mungu. Kichwa ni Mungu. Ni shida tu kwamba Biblia haisomi kwamba nyakati zote za mateso yote wako watu wa Mungu hawatabadili msimamo. Hawatabadili msimamo. Hawatabadili msimamo. Hawatabadili. Yaani unajua ni kujidanganya. Ni kujidanganya. Hawatabadili msimamo. Na kuna watu wa Mungu katikati ya hatari yoyote wataendelea kuhubiri Mungu ni mmoja, wa kuabudiwa ni mmoja, aponyaye ni mmoja, alindaye asiyelala kweli, na dawa ya kweli ni Mungu peke yake, na chanjo ya kweli na kinga ya kweli ni Mungu peke yake. Wako watu watawaweka magerezani, magerezani watakwenda kusema chanjo ya kweli ni Mungu peke yake, mkombozi na mwokozi na kinga ya kweli ni Mungu peke yake. Watawatoa, watatoka mitaani, lugha yao itakuwa moja, watakufa, makaburi yao yataongea. Mkombozi na mwokozi na wa kuabudiwa na wa kuheshimiwa na wa kuogopwa ni Mungu peke yake. Sasa hiyo tuonane kwenye ibada Jumatano hii, tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 9 2021. Tutachambua haya kwa kina. Mimi nasema tutakapoishia kusema tukiwa pamoja ndo hapo hapo. Lakini hakuna cha kusimamisha kuhubiri. Hatuwezi kuacha kuyasema tuliyoyasikia na kuyaona kwenye miili yetu na kwenye maisha yetu, kwamba sayansi ilitushindwa na Mungu alituokota. Akufaaye wakati wa dhiki, huyo ndiye rafiki. Rafiki aliyetuthamini tukiwa tumechafuka akatusafisha hivi. Hatutamsaliti kwa sababu ya upanga, ya bunduki, ya gereza, ya mateso. Tutasimama naye kwa sababu tulikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Hatutaona ajabu kufa kwa sababu ya yule aliyetufufua na kutufanya kuwa hai. Mungu akubariki sana. Tuonane kwenye ibada hiyo. Kwa unayefuatia, utakayefuatia kwenye mtandao, hata kama utaisikiza kabla, basi utapitia ibada ya tarehe 1 mwezi wa 9